Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofika kiwango cha kutenda mema au kufanya yale ambayo Mungu yanampendeza au yanaupendeza moyo wake, yeye anasema hana upendeleo, lazima atatupa kibali. Mungu wetu hana upendeleo, lazima atatupa kibali. Pale ambapo tunaamua kutenda mema na kufanya yale ambayo yanaupendeza moyo wake, yanaufurahisha moyo wake, yeye Mungu wetu aliye hai hana upendeleo, hana wivu, anatenda sawasawa na jinsi ambavyo unatenda, anatenda sawasawa na jinsi namna unavyoenenda, namna unavyotembea naye, namna ulivyo karibu naye. Wengine haelewi. Mwanzo sura 4 mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Tunaangalia habari ya mtu mmoja anaitwa Kaini ambaye alikuwa na ndugu yake Habili. Hao watu walikuwa ni watoto wa baba mmoja anaitwa Adamu. Walikaa pamoja, lakini tayari baba yao alikuwa amesha asi. Na alipokuwa amesha asi sasa amekuja kuzaa watoto Kaini na Habili. Wakakaa pamoja, lakini walikuwa wanafanya shughuli zao tofauti tofauti. Biblia inaambia kwamba Habili alikuwa anafuga na Kaini alikuwa analima ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe ya kwamba namna gani unaweza ukamshawishi Mungu akupe kibali zaidi ya wengine. Namna gani Mungu unaweza ukamshawishi aachilie kibali kwako zaidi ya ndugu zako wote, zaidi ya wapendwa wenzako, zaidi ya watumishi wengine, zaidi ya wachungaji wengine, zaidi ya maaskofu wengine. Ukirudi nyuma utaona historia ya watu hawa, namna ambavyo waliweza kufanikiwa katika kile walichokuwa nakifanya. Habili aliweza kufuga mifugo yake mingi ya kutosha na mizuri, na Kaini naye aliweza kulima mazao yake vizuri. Lakini ilifika mahali wakati wa kutoa sadaka kwa Bwana, inaambia kwamba Habili akatafuta mnyama aliyenona. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ngoja nisome mstari wa pili, hiyo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema kwamba akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Sijui kama unaona hapo. Bwana akamtakabali Habili sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa ya kwamba Kaini na yeye alileta mazao yake kama sadaka kwa Bwana. Neno la Mungu limeishia hapo tu. Mimi sielewi, yamkini Kaini alipeleka mahindi yaliyobunguliwa. Sielewi, yamkini Kaini alipeleka mpunga ambao umekatika katika. Sielewi Kaini alipeleka mazao ya aina gani mpaka ameshindwa Mungu kumtakabali. Lakini neno la Mungu linaweka wazi kwa Habili ya kwamba Habili kwanza alichukua wanyama wake wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wanyama, na sio tu ili mradi wanyama, anasema sehemu za wanyama zilizonona ndiyo akapeleka kwa Bwana. Mungu akapata nini? Akapendezwa na Habili. Alipopendezwa na Habili akamtakabali. Maana yake akaachilia kibali juu ya Habili. Sasa katika mstari wa 7, baada ya Mungu kumwona Kaini uso wake umekunjamana. Kuna watu leo hii ni makaini, wakiona wengine wamepata kibali wanakasirika, nyuso zao zinakunjamana, wanauzika, wanaona kwamba hiki kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini yeye, kwa nini yeye? Sasa Mungu anamuuliza Kaini, je, ukitenda vyema hautapata kibali?
Tazama, usipoangalia dhambi iko mlangoni na kuotea, lakini unapaswa ushinde. Kaini kaweza kutayarishwa kabisa na kaweza kuelezwa ya kwamba jambo linalofuata hapa ni kifo, sababu dhambi huzaa mauti. Dhambi huzaa mauti. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Kaini alitakiwa atende vyema na yeye kama Habili alivyotenda vyema. Kwa hiyo mwana wa Mungu kutenda mema kunaweza kumshawishi Mungu, kushawishi Mungu aachilie kibali juu yako. Kadri unavyojibidiisha kufanya mambo mazuri kwa Mungu, mambo mazuri kwa watu wengine, mambo mazuri kwa kila eneo ambalo lilopo, unavyozidi kupambana kutenda mema kwa nguvu zako zote, ninakuhakikishia kwamba lazima utapata kibali kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utapata kibali kuliko watu wote. Ninaweza nikatoa ushuhuda kwangu mimi, sio kwamba najisifu sasa. Naweza nikatoa ushuhuda sehemu zote nilizopita katika maisha yangu, sijawahi kuchukiwa na watu. Sina maana ya kwamba hakuna ambao wananichukia, wapo, lakini sehemu yoyote ile ambayo nimepita, nimekuja kushangaa ninapata kibali kuliko kawaida. Wakati mwingine unakuta watu wengine wako eneo lile wana miaka, lakini mimi naweza nikaenda mwezi mmoja nikapata kibali kuliko wao. Lakini haiji tu hivyo hivyo. Kanuni ambayo wanaifanya au wanaitumia kila eneo lolote, nguvu yoyote, nguvu nayoitumia nilipo, sehemu yoyote nitakapoenda, ndio nguvu hiyo nitakayoitumia kuifanya kazi ya Mungu au kufanya jambo lolote ambalo linatakiwa katika eneo lile. Kama kanisani kwangu nina bidii ya kufanyeje, ya kufanya hiki na hiki na hiki na hiki kuhakikisha kiko vizuri. Haijalishi niwe ugenini, haijalishi naenda wapi, huko huko nitaka kwenda, nguvu ambayo naitumia nyumbani kwangu, lazima nguvu hiyo hiyo nitaitumia kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa automatic kibali nilichonacho nyumbani, hata sehemu nyingine nitakapoenda, nitakapokaa kwa muda mfupi, lazima nitapata kibali pia. Na unaweza ukashangaa unapewa nafasi ambayo hukutarajia. Na sio kwamba labda ulisimama kujitambulisha, jamani mimi ni mtu fulani huwa anafanya hiki, no. Unakuja unashangaa tu umekaa, unaambiwa Cosmas fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Unakuja ujiuliza kwa nini? Kumbe ile bidii ambayo naitumia inaweza ikasababisha Mungu anaachilia kibali na kuwajulisha kwamba huyu ni mtu wa aina fulani. Inawajulisha kwamba huyu kijana ni wa aina hii, anatakiwa afanye hiki, anatakiwa afanye hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kitu ambacho ninakifahamu na ninakielewa. Inapofika mahali unatumia nguvu kufanya yaliyo mema ambayo anampendeza Mungu, uwe na uhakika kila eneo lolote ambalo utaenda, Mungu atakutambulisha mwenyewe, hautahangaika kujitambulisha. Lakini leo hii angalia watu, unakuta mwingine anaenda ugenini, anaanza, jamani mimi ni mhubiri mzuri, mimi niko vizuri, hey, mimi niko hivi na hivi na hivi. Ya nini hayo? Matokeo yako ni nini sasa? Wanakuja kuaibika. Kila anachokizungumza si kila anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila anachokifanya. Kwa lazima tuelewe hilo. Tusome na katika kitabu cha Luka sura 25, sura ya pili, Luka sura ya pili mstari wa 52. Neno la Mungu linasema kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuona hata mfano wa Yesu mwenyewe. Yesu mpaka anafika katika ulimwengu huu, Biblia anasema kwamba alipozidi anakuwa ndivyo alivyozidi kukua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Inapofika kiwango cha kumpendeza Mungu, lazima utawapendeza wanadamu. Na ukiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu, kibali ni sehemu yako.